Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu tunakushukuru, tunasema asante kwa siku ya leo. Asante kwa uzima, asante kwa uhai, asante kwa afya, asante kwa pumzi, asante kwa upendo. Tunakushukuru Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Tunaliinua juu jina lako, tunakuinua juu Mungu wa miungu, tunakuinua juu Simba wa Yuda. Sante Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Sante kwa kutukutanisha tena siku ya leo katika madhabahu yako takatifu kwa ajili ya jina lako. Maana imeandikwa, wawili au watatu wakikutana kwa ajili ya jina lako Baba, upo katikati yao. Imekupendeza siku ya leo Baba, tumekutana tena kwa ajili ya jina lako. Nipo tayari mtumwa wako, watoto wako pia wako tayari kusikia neno lako. Naachia damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari, isafishe masikio yao, nafsi zao, isafishe mioyo yao, iwaandae na kuwaweka tayari kwa ajili ya neno lako Baba, tayari kwa ajili ya chakula ambacho ni neno lako. Sante Bwana Yesu, asante Baba. Natumia mamlaka ulionipa ya kuvunja, kung'oa na kuharibu. Ninavunja, ninang'oa, ninaharibu kila roho chafu katika ulimwengu wa roho. Nasambaratisha kila maagano yaliyofanywa kinyume na watoto wako. Nasambaratisha kila mitego iliyotegwa kinyume na watoto wako kwa damu ya Yesu. Ninawafungua na kuwaweka huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Mungu wa rehema, asante Baba. Nang'oa giza na achia nuru yako ikatawale sasa. Damu yako ikatawale sasa, ikatufunike kila mmoja mmoja na kutuweka huru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sante Baba yetu, asante Mungu wa rehema. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tunaomba siku ya leo Baba, tuanze pamoja na wewe, lakini pia tumalize pamoja na wewe Baba yetu na Mungu wetu, Alfa na Omega. Sante Bwana, nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimeomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe. Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo linasema Agano Jipya na nguvu inayoongoza agano hili. Agano Jipya na nguvu inayoongoza agano hili. Tunasoma kitabu kitakatifu Yohana 16 mstari wa 13 hadi 14, lakini pia tutasoma Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 7 hadi 17. Somo linasema Agano Jipya na nguvu inayoongoza agano hili. Tutalielewa zaidi Agano Jipya na nguvu gani ipo nyuma ya agano hili, hasa tunapoelekea unyakuo wa kanisa. Tutasoma Yohana 16 mstari wa 13 hadi 14. Imeandikwa, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari. Lakini tukisoma pia kitabu kitakatifu Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 7 hadi 17 imeandikwa, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yupo azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi, ambaye Bwana Yesu atamua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli, waliowaitia ninyi kwa injili yetu ili kuupata utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu, simameni imara, mkayashike mapokeo mliofundishwa, ama kwa maneno ama kwa waraka wetu, na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu aliyetupenda akatupa faraja ya milele na tumaini jema katika neema, awafariji mioyo yenu na kuwafanya imara katika kila neno na tendo jema. Somo letu linasema Agano Jipya na nguvu inayoongoza agano hili. Tunaona manabii walitabiri mengi mengi mengi. Mengi yalikuwa ni ujio wa Yesu na mengi yalikuwa nguvu itakayokuja baadaye, ambayo nguvu hii itaweza kushinda mamlaka zote za giza, itaweza kushinda ufalme wote wa giza, utaenda kumshinda shetani na mamlaka zake zote, utaenda kumkanyaga, utaenda kuvunja, utaenda kubomoa. Tunaona walitabiri, lakini haya yote yalikuja kutimia baada ya Yesu kuja duniani, baada ya Mungu kuja duniani, baada ya nguvu ya msalaba kutimia pale msalabani Kalivari, baada ya damu ya Yesu kumwagika sasa pale Kalivari na kuleta utakaso, na baada ya ufalme wa mbinguni kuwa officially sasa umerejistiwa duniani, na baada ya wanadamu sasa kuweza kuingia huu ufalme wa mbinguni kwa lango la wokovu kwa kuzaliwa tena katika ulimwengu wa roho, nafsi zao kuzaliwa tena. Kwa hiyo tunaona Yesu alipokuwa amekuja duniani alileta wokovu, alileta injili mpya, alileta uamsho mpya, alikuja kuyatimiza yale ambayo agano la kale lilikuwa hayakuweza kutimiza, kwa sababu aliyekuwa anatakiwa kuja kutimiza alikuwa bado hajaja. Lakini alipokuja alikuwa akijaribu sana kuwafundisha mafundisho ya kiroho, mafundisho ya kiimani, akijitahidi kuwapeleka dunia mpya tunayoienda, kuwapeleka injili mpya tunayoienda, kuwapeleka agano jipya ambalo linaenda kufunuliwa na kuanza kazi baada ya Yesu kufa pale msalabani. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawaandaa kwamba sasa ni kweli mmeishi agano hili la kale, lakini mkombozi wenu, lakini ukombozi wenu, lakini uhuru wenu umekuja sasa. Lazima mtoke huku kwenye ukale, muende kwenye uagano jipya, muende kwenye agano jipya, muende kwenye upya, ambao upya huu itawalazimu mzaliwe mara ya pili kwa imani. Na ndio maana alikuwa anawaambia yeyote yule anayetaka kuingia ufalme wa Mungu lazima azaliwe mara ya pili. Lakini kwa sababu walikuwa mwilini zaidi wakashindwa kumuelewa. Kwa nini? Kwa sababu agano la kale lilikuwa la kimwilini zaidi, na wao waling'ang'ania kutaka kuwa mwilini zaidi. Na ndio maana hata mafundisho mengi Yesu alikuwa anawafundisha, alikuwa anawatengeneza, anawapeleka kule kwenye upya ambao ndio sisi tunauishi sasa. Kwa hiyo tunaona hata walipomuuliza Yesu, inakuweje mtu ameshazaliwa ni mkubwa arudi tumboni mwa mama yake tena? Yesu akamwambia hapana, hatarudi tumboni mwa mama yake, ila atazaliwa mara ya pili, nafsi yake, mtu wake wa ndani atazaliwa mara ya pili kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo tunaona pamoja na mafundisho mengi Yesu aliyokuwa anayafundisha, bado wengi walishindwa kumwelewa. Kwa nini? Kwa sababu walishakuwa mwilini, na wengine wakampinga, wakawa wanakataa, wanasema hapana, sisi tunafuata sheria za Musa. Musa alisema hivi, Musa aliongea hivi, Musa alituambia hivi. Waling'ang'ana zaidi na neno la Mungu. Ni vizuri kabisa, lakini Yesu alikuwa anawaambia aliye mbele yenu ni mkuu kuliko huyo Musa, maana huyu amekuja kuyatimiza yale Musa aliyowaambia. Lakini wengi tunaona Mafarisayo, wengi tunaona walishajiwekea ukuta wa kuto kuingia ufalme wa mbinguni. Walilijua neno sawa, lakini walilijua mwilini.
Na ili uingie ufalme wa mbinguni lazima utoke mwilini. Huwezi ukaingia ufalme wa mbinguni ukiwa mwilini, ni rohoni. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawaambia huyo aliyeandikwa katika neno ndiye sasa anayeongea na nyinyi, ambaye niko mbele yenu, lakini hawakumwamini, hawakumkubali, hawakumuelewa. Na ndio maana angalia, mpaka Yesu anamaliza muda wake, anaondoka, hata mitume wake pia mambo mengi hawakumuelewa, kwa sababu hata alipokuwa anawafundisha pamoja na watu wengine walikuwa na wao hawakumuelewa, mpaka anatumia muda extra, anakaa nao jioni, baadaye tena anawafundisha zaidi. Pale nilikuwa namaanisha hivi na hivi na hivi. Kwa nini alikuwa anawafundisha? Kwa sababu wamepewa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, lakini wengine walikuwa wamefungwa kuto kuzijua. Na ndio maana Yesu alisema, haya ninayoyafundisha mnayaona magumu, lakini wale walioandikiwa kuingia ufalme wa mbinguni, Baba aliyowachagua, hawataona ugumu. Kwa nini? Kwa sababu wameandikiwa kuingia ufalme wa mbinguni. Na ndio maana unaweza ukamhubiria mtu injili kuanzia asubuhi mpaka jioni asikuelewe. Sio kwamba hakuelewi, ni kwa sababu yeye mwenyewe ameshajifungia mlango. Ni kama wale Mafarisayo walishajifungia mlango kwamba hatutaki injili mpya, hatutaki injili ya wokovu, tunabaki na neno hili hili lilivyoandikwa. Lakini angalia hapa, tunaona agano la kale lilikuwa ni kimwilini zaidi, lakini agano jipya ni agano ambalo lipo kiroho zaidi, linaongozwa kiimani zaidi. Ni agano ambalo limebeba wokovu ndani yake, ambao wokovu unaongozwa kwa imani ndani yake. Na wokovu huu unaongozwa pia na nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana Bwana alijua kipindi cha mwisho kabla ya unyakuo wake, mwanadamu hawezi kufanya kazi yake, hawezi kusimama akampinga adui, hawezi akashindana na shetani pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msitoke nje ya Yerusalemu mpaka mtakapojazwa Roho Mtakatifu. Alijua pasipo Roho Mtakatifu huwezi fanya kazi. Gari hata kama ni zima, ni zuri sawa, pasipo mafuta haliwezi kutembea. Iwe ni petroli, iwe ni diesel, haliwezi kutembea. Ndivyo na sisi katika ulimwengu wa roho, pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya kazi yake. Sasa unakuta wengi wanaishia hata huyo Roho Mtakatifu kumkataa. Unapomkataa Roho Mtakatifu hutofautiani na wale ambao waliokuwa wanamkataa Yesu, wanasema hapana, hatutaki mafundisho yako, sisi tunabaki na haya ya Musa. Lakini huyo aliyekuwa anawafundisha ni mkuu kuliko Musa, na ndiye ambaye ndiye lango la uzima wa milele kuingia. Pasipo yeye hakuna atakayeiona mbingu. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo agano jipya ndilo agano ambalo lilifungua mlango wa wokovu na toba. Ndilo agano ambalo limetuunganisha na Mungu na kutuweka ukaribu na huyu Mungu. Limetuunganisha na huyu Yesu na kutufanya tuzidi kumpenda huyu Yesu na kuwa naye karibu. Maana Roho Mtakatifu ndiye anayetuunganisha na huyu Yesu. Tunaunganishwa. Tunaunganishwa na ufalme wa mbinguni, tunaunganishwa na mamlaka za mbinguni, tunaunganishwa na kuwa taifa takatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia, anayetufundisha. Tukisoma kitabu kitakatifu Yohana 16 mstari wa 13 mpaka 14, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Roho Mtakatifu ndiye antena yetu, anatupasha habari kinachoendelea mbinguni kwa wakati huo, kwa majira hayo, kwa muda huo, kinachoendelea.
ni mleta habari. Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu, anatufundisha mengi. Roho Mtakatifu ni mfariji wetu, anatusaidia tujue mengi. Sasa unapomkataa huyu Roho Mtakatifu, unapomkana huyu Roho Mtakatifu, unapompinga huyu Roho Mtakatifu, unajifungia milango ya ufalme wa mbinguni. Angalia hapa tunaambiwa huyu Roho hatashuhudia maneno yake yeye mwenyewe, hatanena kwa shauri lake, bali atanena kwa shauri la aliyemtuma. Atanena kwa shauri la Mungu anayeishi, kwa kuwa ndiye aliyemtuma aje afanye kazi duniani. Kwa sababu angalia neno hilo hilo, tukija tunaambiwa kwamba atatupa siri za nyakati za mwisho. Adui amepanga hivi, fanya hivi, epuka na hiki, ishi maisha matakatifu, soma neno, ongeza mahusiano yako na Yesu. Angalia, jana kuna mtu alinipigia simu, alinitumia message muda, lakini sikupata muda wa kumjibu message yake. Jana nilimjibu message yake na alifanikiwa kunipigia simu. Lakini katika swali aliyoniuliza ni swali ambalo yeye mwenyewe tayari ana majibu, na katika majibu yake ni kwamba hataki kabisa kusikia neno lingine zaidi ya mawazo yake aliyokuwa ameyaweka kichwani. Lakini nilipata muda wa kumsikiliza. Wakati namsikiliza tayari nilishaona ameshajiwekea ukuta. Katika hoja zake ni kwamba analiamini neno la Mungu tu, aamini kazi za Roho Mtakatifu, wala amwamini huyo Roho Mtakatifu, wala haamini kama Roho Mtakatifu anaweza akachambua Biblia na kuifundisha zaidi, ila yeye anachotaka kama Biblia ilivyoandikwa ni hivyo hivyo, hataki maelezo zaidi. Lakini wakati namsikiliza mtu huyu, nikawa najaribu kumfundisha, bado alikuwa mgumu, na ndipo nikasikia naambiwa ameshajijengea ukuta, atofautiane na Mafarisayo. Walishajijengea ukuta, kwa sababu huwezi ukasema unampenda Yesu na roho wake ukamkataa. Ndio maana Yesu aliwaambia, mnasema mnampenda Baba, lakini yule aliyetumwa kuja kumwakilisha Baba mnamchukia. Kwa kuwa mnamchukia yule, na Baba pia mmemchukia. Huwezi ukasema Yesu nakupenda na roho wake ukamchukia. Huwezi. Ni mfano, nikatolewa mfano mwingine, nikaambiwa ni kama wale wanawali 10, wale watano wapumbavu. Tunaona walikuwa na mafuta, walikuwa na taa sawa, lakini hawakuwa na mafuta. Nikaambiwa ndio yeye huyu. Ana Biblia sawa, kashika vifungu vingi, kavimeza kichwani vingi vingi vingi, lakini hata ukivimeza au ukameza Biblia yote kichwani na unamkataa Roho Mtakatifu, hutaki kuongozwa na Roho Mtakatifu, huamini kazi zake, unampinga. Pamoja na neno limejaa sana, na wewe utofautiani na wale wanawali waliokuwa na taa tu, lakini mafuta hawana. Maana Roho Mtakatifu ndiye mafuta. Kwani Yesu asingeweza kuwachukua hata wao? Mbona walikuwa na taa? Hakuwachukua kwa sababu hawakuwa na mafuta, hawakuwa na Roho Mtakatifu. Ndivyo hata nao watameza Biblia, itakaa kichwani vifungu na vifungu, havikusaidii kitu. Vifungu na vifungu havikusaidii kitu. Ndio wale watasema, Bwana Bwana, tulifanya kazi yako mitandaoni, tulifanya kazi yako, tulieneza injili yako. Bwana atasema siwajui. Kwa nini? Kwa sababu kanisa la mwisho, kanisa la mwisho riko raboshanda rikarabosente rikantaraboshanda kanisa raboshara kantarabosende ribosorokondo roboshanda rakapantarabosente kanisa rabosanda rikondo robosanta, kanisa la mwisho linaongozwa na Roho Mtakatifu.
Katika kitabu cha Ufunuo, Bwana alisema na yale makanisa saba na zile roho saba zinazoongoza kanisa. Hakuna kanisa linalopeleka katika wokovu wa uamsho mpya pasipo Roho wa Bwana kuwepo akiliongoza. Huyu Roho atawashuhudia yote. Huyu Roho atawafundisha. Huyu Roho atawaonya. Huyu Roho atawarekebisha. Hata pale mnapodondoka, Roho atawaambia tengeneza na Bwana. Pasipo Roho Mtakatifu ni kama kipofu anayetembea mbele, kuna shimo ajui, atatumbukia tu. Sasa alijaribu kutumia vifungu vingi kunipeleka huku na huku na huku na huku, lakini nikaambiwa tu, hata ukimpa masaa 4 bado ameshajifungia, amejiwekea ukuta. Iwapo anampinga Roho Mtakatifu, mwambie aendelee kama ni imani yake hiyo, aendelee na imani yake hiyo hiyo, kwa sababu hautaweza kumsaidia, kwa sababu ndio ameshachagua hivyo. Anampinga Roho Mtakatifu, hataki kuamini Roho Mtakatifu, amebaki na neno kama Biblia inavyosema ni hivi, hataki maelezo zaidi kwamba Roho Mtakatifu anafundisha hivi, Roho Mtakatifu anasaidia hivi, Roho Mtakatifu anaponya, Roho Mtakatifu hataki. Anachotaka tu ni kwamba andiko limeandikwa hivi. Kwa hiyo unaona ndivyo ambavyo hata Mafarisayo Yesu alikuwa anawafundisha, lakini si wote walikuwa wanakubali. Walikuwa wanamwambia hapana, sisi Musa alituambia hivi. Ni kweli Musa aliwaambia hivi, lakini aliyekuja sasa amekuja kuboresha agano la kale, amekuja kuleta sasa uamsho mpya. Na ndio maana walikuwa wanasema injili yako ni ngumu, ni ngumu, hatuwezi hata kuielewa. Lakini Yesu aliwaambia wale walioandikiwa kuingia ufalme wa mbinguni haitakuwa ngumu, kwa kuwa si mapenzi yao bali mapenzi ya Baba yatawafanya waelewe. Angalia, hata Yesu alikuwa na wanafunzi wengi, watu wengi walikuwa wanamfuata. Lakini angalia siku ile aliyesema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu atapokea uzima wa milele. Wangapi walirudi nyuma? Ili neno ni gumu sana. Lakini hata wanafunzi kadhaa, watu waliokuwa wanamfuata kadhaa, walirudi nyuma, walio karibu na yeye walimwacha. Lakini Yesu alijua hawajaandikiwa ufalme wa mbinguni kuingia. Wale walioandikiwa ufalme wa mbinguni kuingia wanaelewa sauti ya Bwana wao. Kondoo anajua sauti ya mchungaji wao. Aliyeandikiwa kuingia ufalme wa mbinguni haoni shida, haoni shida. Lakini yule ambaye hajaandikiwa haoni shida kurudi nyuma. Kwa hiyo tunaambiwa hata katika Wathesalonike wa pili 7 mpaka 17 tunaelezwa habari za huyu Roho yupo azuiaye. Ni Roho wa Bwana yupo duniani, ni Yesu mwenyewe yupo duniani. Mpinga Kristo anatamani aanze kufanya kazi, anatamani aanze kufanya kazi, anatamani apitishe sheria zake, anatamani dunia yote ikamate, lakini yupo azuiaye, ni lazima aondoke. Akishaondoka huyu, tunaambiwa ndio atajifunua sasa makucha yake, nguvu zake, uwezo wake, atajifunua kwa muda mchache kwa wale walioikataa kweli. Kwa nini? Kwa sababu wale walioikubali kweli wameshanyakuliwa, wapo. Wale walioikataa ndio watakaoongozwa kwa muda na huyu, na sheria zake, na chapa zake, na mipango yake, ajenda zake, kalenda zake. Hivyo basi, huwezi ukafanya kazi ya Bwana pasipo Roho Mtakatifu. Na hata katika unyakuo, Roho Mtakatifu ndiye mafuta yako, ndiye injini yako ya kukunyakua. Utanyakuliwaje sasa una Roho Mtakatifu? Utakuwa na wewe taa unayo sawa, lakini mafuta yako wapi? Roho Mtakatifu ndiye alama yetu, anatugonga muhuri. Mtagongwa muhuri, mtawekwa alama. Sasa alama hutaki kuwekwa, mbingu unataka uingie, ni mbingu ipo utakayoingia?
Bwana anahuzunika sana wale wanaompinga Roho Mtakatifu. Na ndio maana angalia hata andiko lake linasema dhambi zote mtasamewa isipokuwa kumkufuru Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia hapa duniani, ndiye mafuta yetu ya kuweza kunyakuliwa siku ya mwisho. Angalia hata wafalme kipindi kile wanapewa uongozi, walikuwa wanamiminiwa mafuta, wakina Daudi, wakina Sauli, walikuwa wanamiminiwa mafuta, wanapakwa mafuta ili Roho wa Bwana akae juu yao awaongoze. Lakini agano hili jipya, Roho wa Bwana anaishi ndani yetu, anatusaidia, anasema na sisi kupitia neno, kupitia maombi, anasema na sisi kupitia ndoto, anatuonya mengi, anatusaidia. Bwana alisema sitawaacha yatima, sitawaacha wapweke, nitatuma Roho wangu na arudi tena duniani, nitaishi na nyinyi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa huyu Roho Mtakatifu watu wanampinga, wanang'ang'ana, hapana. Ni neno la Mungu tu, Biblia tunataka kama ilivyoandikwa, hatutaki Roho Mtakatifu. Unajifungia milango ya kuingia ufalme wa mbinguni. Agano Jipya linaongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa kama hii nguvu unaikataa, utawezaje kushinda vita vya imani? Na ndio maana angalia watu ambao hawana Roho Mtakatifu wanamkataa Roho Mtakatifu. Ni rahisi kutandikwa kwa sababu mlinzi wako unamkataa, mlinzi hayupo ndani yako. Huwezi ukasema unampenda Yesu na Roho wake unamkataa. Huwezi. Unampenda Yesu na Roho wake unampinga. Huwezi. Utakuwa tu na wewe ni kama wale wanawali watano walikuwa na taa sawa, lakini mafuta hawana. Je, waliingia ufalme wa mbinguni? Walibaki. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa na mafuta, hawakuwa na Roho Mtakatifu. Na wewe utakuwa ni yule ambaye ana gari zuri sawa, lina injini sawa, linafanya kazi sawa, pasipo mafuta halitembei. Na sasa mmewekewa magari ambayo ni ya elektroniki, ya umeme. Una gari sawa, lakini kama halijachajiwa halina umeme wa kutosha kutembea, litabaki pale pale. Shida ni nini? Halina umeme wa kufanya gari litembee. Ndivyo Roho Mtakatifu usipokuwa naye, siku ile ya unyakuo parapanda, ni nani atakayekusaidia ujivue mwili wako huu wa nyama, upokee mwili mpya, upae uungane na Bwana pale mawinguni? Ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Sasa Roho unamkataa, nani atakayekusaidia kuungana na Yesu mawinguni? Tunaambiwa tusimzime Roho Mtakatifu. Mliompata Roho Mtakatifu, msimzime Roho Mtakatifu. Mliobatizwa ubatizo wa moto. Wengine wanauliza, sasa mbona mimi nataka nikuze sana, niongeze moto sana ndani yangu wa kufanya kazi ya Bwana. Nataka niongeze moto hata wa kuzidi kuombea watu, nikiweka mikono nikitamka pepo linaondoka. Soma neno. Kama umebatizwa ubatizo wa moto wa kunena kwa lugha, nena sana. Mimi huwa nanena sana, na muda wa kutosha wa kunena, nanena sana. Maombi nikiingia kuomba, siombi maombi haya ya kawaida, huko nilishatoka hiyo level. Ni unanena, ni Roho ndiye anayeomba. Nena sana, nena sana. Ipo siri kubwa kwenye kunena kwa lugha. Nena sana. Unaponena unamchaji mtu wako wa ndani. Nje unaweza kuonekana mdogo dogo sawa, lakini ndani wakikuona mapepo yanakimbia, majoka yanakimbia, wanamuona yule aliye ndani yako. Siri, nena sana kwa lugha. Sasa wengine mmebatizwa tayari ubatizo wa moto. Muulize mtu ni mara ngapi umepata muda wa kunena kwa lugha. Hata anapoingia kwenye kuomba, anaanza maombi ya kuongea kwa kawaida. Hata wale ambao ni wachanga katika wokovu wanaomba kwa kuongea kawaida. Toka huko, nena sana kwa lugha. Kama unataka nguvu za kiroho zaidi, nena sana kwa lugha. Leo nimewapa hii siri. Nena sana kwa lugha. Ndio maana unaona hata unapoanza tu kushukuru, Baba ninakushukuru kwa siku, tayari Roho Mtakatifu kashakamata tayari unaanza kunena kwa lugha. Ni kwamba ulishatoka katika stage ile ya chini, unapanda stage ya juu ya kiroho. Yesu anatupenda na ndio maana umeyasikia haya. Agano Jipya linaongozwa na Roho Mtakatifu.
Ndio maana Yesu aliwaambia, mnataka kufanya kazi yangu, mtafanya sawa, lakini kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana aliwaambia msitoke nje ya Yerusalemu. Kwa nini? Kwa sababu kama kuwafundisha alishawafundisha, kuwapa mamlaka alishawapa mamlaka, utambulisho kwamba ni wanafunzi wangu alishawatambulisha. Sasa kwa nini aliwaambia wasitoke Yerusalemu mpaka watakapojiliwa na yule Roho wake? Ni kwa sababu hawataweza kufanya kazi yake pasipo mwongozo wa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kufa na kufufuka, agano jipya lilikuwa limefunguliwa officially. Ufalme wa mbinguni ulikuwa umefunguliwa officially. Wokovu ulikuwa umefunguliwa officially. Sasa taifa takatifu lilikuwa limerudi tena mikononi mwa Bwana officially. Kila anayemwamini Yesu kwa kumkiri kwa kinywa chake anaingia ufalme wa mbinguni. Na anapoingia ufalme wa mbinguni anapokea Roho Mtakatifu, anamuongoza. Huyu Roho Mtakatifu anamsaidia na kuwa ni shahidi wake huyu, anamsaidia kumpeleka katika njia iliyo sahihi, kuzidi kuijua kweli, kuzidi kuishika kweli, kuzidi kumpenda huyu Yesu. Pasipo Roho Mtakatifu ni kazi bure. Yesu anatupenda, ndio maana tumeyasikia haya. Tulisome sana neno la Mungu, ni sawa kabisa. Biblia hii imeandikwa sawa, lakini si yote. Mungu alitamani Biblia ziwe hata nyingi ili yote yaandikwe, lakini angalia, imeandikwa ni kitabu kimoja tu. Tena imeandikwa kwa mafumbo na kwa ufupi. Kwa hiyo kuna mengi zaidi ya kufunuliwa na kusaidiwa kufundishwa zaidi. Ndio maana tunaambiwa Roho Mtakatifu, Roho wangu akija, atawafundisha zaidi, atawafafanulia zaidi, atawaelekeza zaidi. Lakini sasa kama huyu Roho Mtakatifu unamkataa, utabaki na Biblia kama ilivyo hivi hivi, umejifungia milango hivi hivi, na siku ya unyakuo utashangaa unabaki. Kwa nini? Kwa sababu hautatofautiana na wale Mafarisayo walijifungia milango wao wenyewe. Hata Yesu alipokuwa akiwaambia ni uamsho mpya nimeuleta, walishindwa kumuelewa, walishindwa kuukubali, walibaki na sheria za Musa, walibaki na Torati peke yake, walilikataa agano jipya. Yesu anarudi, ni wakati sasa wa kutengeneza, ni wakati sasa wa kuishi maisha matakatifu. Tusome sana neno la Mungu, tuongozwe na Roho Mtakatifu, tuendelee kujitakasa, kujiweka tayari kwa ajili ya mwaliko wa parapanda ikipigwa, ili tuende tukasherekea harusi ya Bwana harusi. Lakini zaidi ya yote kuishi ufalme wa mbinguni tulioandaliwa. Baba, ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, Simba wa Yuda, mwamba wa kale, ninasema asante Baba, asante kwa neno hili, asante kwa somo hili Baba. Naachia damu yako ikazidi kuwatakasa watoto wako, mioyo yao, nafsi, akili na ufahamu. Ninawafungua na kuwaweka huru Baba. Neno hili naligonga muhuri wa damu yako katika mapaji ya uso wao, lakini pia katika mioyo yao, ili Baba likazae matunda mengi. Watoto wako hawa wakatoke sasa, wakafanye kazi yako wakiongozwa na Roho wako Mtakatifu. Sante Mungu mwenye nguvu, asante Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru.